Ndugu katika Kristo, haleluya, mpendwa popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Matumaini yangu ni kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Hii ni endelezo la somo lisemalo njia za kuacha dhambi, sehemu yake ya pili. Kabla sijaenda kwenye pointi ambazo nimebakiza, nataka kwanza nikumbushe mrejesho kwa ufupi tu sana kwa yale ambayo tuliongea kwenye klipu ya kwanza. Kwenye klipu ya kwanza tulianza mwanzoni tukaona kwamba tulikuwa kuna maswali haya: je, inawezekana kuishinda dhambi? Nikakwambia ndiyo, inawezekana, na nikakupa kwa kitabu kile cha Mwanzo 4:6 ambapo Mungu alimwambia Kaini ya kwamba je, dhambi iko mlangoni nayo inakutamani wewe, lakini ya kupasa uishinde. Kwa hiyo Mungu aweze akakwambia kwamba ushinde kitu ambacho anajua kwamba hauwezi ukaweza kukishinda. Kwa hiyo nikakuonesha kwamba tunajua tunaweza tukaishinda dhambi, na ukitaka kupata majibu zaidi, hii nakupa tu ni mrejesho, utaenda kwenye klipu ya kwanza ambayo utakwenda kukuta majibu yote hayo. Lakini pia swali la pili tukajiuliza, kwa nini kuishinda dhambi? Nikakwambia kwa sababu dhambi ikikuikalia maisha yako yatakuwa hayana raha, hayana amani, hayana furaha, na mwisho wake utakuja ufe mapema ama uje ufe kwa aibu. Lakini pia nikakwambia kwa sababu dhambi mwisho wa siku yatakuletea madhara tu kwa maisha yako. Lakini pia nikakwambia kwa sababu tusipoweza kuishinda dhambi hakuna mbingu, kwa sababu mbingu ni ya watakatifu, mbingu ni ya wale walioshinda dhambi. Kwa hiyo dhambi ikikushinda usahau kwa habari ya mbingu. Kwa hiyo nikakwambia kwa nini tupambane kwa ajili ya kuishinda dhambi? Ni kwa sababu mbinguni hakuendi wachafu, mbinguni kunaenda wale ambao walishinda dhambi. Na swali ya tatu nikasema sasa madhara ya dhambi ama dhambi ina hasara gani? Athara ya dhambi ni mauti, kwa sababu mshahara wake ni mauti. Kwa hiyo huo ndio mrejesho wa introduction, lakini pia tukaendelea, tuliongelea pointi ya kwanza na ya pili. Nikakwambia pointi ya kwanza, tunafanya dhambi kwa sababu ya mazingira. Kwa hivyo epuka mazingira yote yanayokushawishi wewe kufanya dhambi. Nikakuonesha kwa habari ya Yusufu alivyokimbia kwa mke wa Potifa alipotaka kumshawishi kuzini naye. Yusufu alilazimika kuyakimbia yale mazingira. Lakini sio tu Yusufu, hata pia mtoto wa Daudi ambaye rafiki yake alimshawishi kwamba nenda ukajilaze kitandani, wakati Tamari atakapokuja ndugu yako huyo utakuwa tayari kuzini naye. Pointi ya pili nilizungumzia kwa habari ya usasa. Nikasema kwenye maisha yako kamwe usije ukarubuniwa na usasa ama usije ukaendana na usasa, yaani kisa walimwengu wanafanya hiki na wewe ufanye hicho hicho. Sasa leo nataka nichukue pointi ya tatu na ya nne na ya tano. Pointi ya tatu ni marafiki. Yaani epuka kuwa na marafiki ambao hawana ulengo mmoja na wewe. Sio dhambi kuwa na marafiki, lakini la kujiuliza ni moja: nina urafiki na mtu huyu, hatima yetu ni nini? Ama atanipelekea kufanya nini? Na hapa naongelea urafiki wa kila aina. Kuna mtumishi mmoja anapendaga sana kuongea hili neno, kama haujawa tayari kuolewa ama kuoa, usikui na boyfriend ama girlfriend, kwa sababu hilo neno limechomekwa tu kwa ajili ya upagani, lakini halijawahi kuwepo. Mtumishi Shukuru anapendaga sana kusema kwamba kama upo tayari kuoa ama kuolewa, usije kuwa na wanaoita rafiki wa kike ama wa kiume, kwa sababu mwisho wenu kabisa mtaishia tu kuharibiana maisha. Na mimi nakwambia uwe na rafiki, lakini angalia hatima yenu ni gani. Ila urafiki mwingi ni wa kuharibishana tu, wa kuharibiana tu maisha. Haleluya. Sasa nitataka nikuoneshe Kuna rafiki ambaye anaweza akajifanya kama wewe, iza umeokoka, iza wewe ni malaya, anajifanya malaya mwenzako, wewe umeokoka, anajifanya ameokoka mwenzako na vitu kadha wa kadha, lakini lengo lake ni kukudanganya ama kukupotosha ama kukutoa kwenye mlengo ambayo Mungu alikutaka ukae kwao. Nisome kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza sura yake, nisome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 14 mstari wa 7 mpaka 24. Ninasoma Wafalme wa Kwanza 13, nianzie 7 mpaka 24. Ni ndefu kidogo, uwe mvumilivu. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyoambiwa mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Basi baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Naye akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, ndiye, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe. Shika sana maneno haya. 18. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji, lakini alisema uongo. Basi yule mtu akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa alipokuwa ameketi mezani, neno la Bwana likamjia yule nabii aliyemrudisha, akamlilia mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukushika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba akamkuta njiani, Akamuua, maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Hii ni habari ya nabii ambaye alitumwa na Mungu aende Betheli. Nabii alikuwa akitoka Yuda. Huyu mtu alikwenda kwa mfalme Yeroboamu ambaye alikuwa anafukiza uvumba kwenye madhabahu. Sasa huyu nabii akawa ametumwa na Mungu kwamba aende aongee na madhabahu. Alifika akamaliza kazi yake kwa madhabahu. Mfalme, kwa sababu alikwenda pale kumkemea mfalme, akasema haya madhabahu Mungu ataua wafalme wote wanaofukiza uvumba kwenye madhabahu hii. Mfalme akataka kumshika mkono wa mfalme ukakatika. Sasa baada ya kutenda hayo yote, akamrudishia mfalme mkono wake tena, akaanza kuondoka. Mfalme akaanza kumsihi. Huyu nabii aliagizwa, usile, usinywe, usirudi kwa njia ambayo ulijia. Na Mungu, ndio maana wakati mwingine kuna vitu baadhi ambavyo tusiwe tunatoka kwenye lengo kwa sababu ya kushawishiwa na mtu. Inatakiwa ujielewe wewe ni nani na umetumwa kwa nini na ni nani aliyekuambia ufanye unachotakiwa ukifanye. Watu wengi sana tunaacha kufanya ambacho tulitakiwa kukifanya kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya marafiki zetu, kwa ajili ya familia zetu. Tunaamua kuacha kulifanya lile ambalo Mungu alitutaka tuishi kwalo. Labda pengine walikushauri. Mimi mara kadhaa mama yangu amewahi kunishauri kwa sababu ya kukemea watu. Aliwahi kunishauri na kuniambia niache. Nikamwambia mengine yote nitakutii, lakini kwa kunishauri kwa habari ya kuacha kufanya nilichoagizwa, hapo sikutii. Yaani hapo usema vyovyote unavyojisikia, kwa mengine yote nitakutii. Wakati ambapo nilimkemea Rehema, huyu nabii wenu huyu binti, walimpigia simu, wewe mwambie mtoto wako akome mtoto wangu, kwa sababu walinipigia mimi mwenyewe simu. Walipoulizwa swali kwa mujibu wa neno la Mungu walishindwa kujibu, ikabidi watumie sasa familia. Shetani akishindwa na mtu mwenye ndoto huanza kutumia watu wa karibu. Shika sana maneno haya. Shetani anaposhindwa kukuzuia wewe kutokana na spidi ulionayo ama na imani ulionayo, asilimia kubwa hutumia mtu wa karibu na wewe. Anaweza akawa mke, mme, baba, mama, iza ndugu, hata mchungaji wako. Sasa wale watu walianza kutumia mama yangu. Sijaona maana kwamba wao ni mashetani, usije ukanishika vibaya zaidi. Walipotumia mama yangu, mama yangu ilibidi anipigie simu, njoo nyumbani. Nikaenda. Wewe umefanya nini? Sijui nimepigiwa simu. Oh, sijui nimetukanwa. Nikasema najua hayo, achana nayo. Achana nayo, lakini mimi mwenyewe nitajua namna gani ya kuyahendo. Na vipengele kadha kadha ambavyo niliwahi kemea, niliwahi kushauriwa mpaka na wajomba. Lakini mimi najua nina kile ambacho nilichoagizwa na Mungu. Hicho tu ndicho nilichotakiwa kukifuata na kukielekeza na kukielekea hicho. Sasa huyu ndugu amefanya vyote ambavyo Mungu amemwambia. Inakuwa sasa ni wakati wa kurudi Yuda. Anataka sasa aende kwake. Anatekeleza kabisa, anaanza kurudi. Mungu alimwambia pia usirudi kwa njia ambayo uliendea huko, kwa hiyo rudi njia nyingine. Mara kadhaa Afrika walikuwa wanasemaga eti ukija kwenye njia fulani usirudi kwa njia hiyo hiyo. Sijajua kama walikuwa wanafikiria nini, ama sijui kama ile andiko walikuwa wamelisoma ama ilikuwa ni nini. Sasa huyu mtu akaanza kurudi. Kumbe vijana, kumbe kwenye ule mji ambao alikuwa Betheli, kulikuwepo pia na nabii mzee. Nabii mzee watoto wake kumbe walisikia lile tukio ambalo yule nabii kijana alifanya, wakamsimulia mzee wao. Mzee wao sijajua ni shetani ama ni Mungu alitaka kumjaribu yule nabii kama kweli ameyashika tu maneno yake kwa sababu hajakutanepo na vikwazo ama inakuwaje. Kwa sababu watu wengi tunaacha kufanya tunaotakiwa kuyafanya baada ya kukutana na changamoto kubwa. Ndio tunaona sasa, haya, mimi nahisi maisha yangu ni bora zaidi ya kingine chochote.
Ama ngoja tu nitii, basi vikwazo ni vya muda tu. Ni kweli yule nabii alikuwa na njaa, ni kweli alikuwa na kiu. We imagine mpaka mtu ameamua kukaa chini ya mti, amepigika huyo, amechoka, ana kiu, ana njaa, amekaa chini ya mti. Nabii mzee baada ya kuambiwa niwekeni punda tayari na kwenda, akaenda kumkuta, akamuuliza, je, wewe ni yule nabii uliyetoka Betheli? Sema ndiyo. Rudi kwangu, wende ukanywe ule. Sema hapana, mimi siwezi nikarudi kwa sababu Bwana amenikataza hayo ambayo unaniambia. Asema hapana, na mimi ni mtumishi, na mimi ni nabii kama wewe, na mimi nimekuja hapa, malaika amenitokea. Haleluya! Usikubali kila kitu. Mimi nasemaga hivi, niambie malaika Gabrieli amekutokea jana usiku, ama Mungu mwenyewe ameshuka na kiti chake cha enzi jana usiku, niambie nitende ambalo mimi najua Mungu hajaniambia nifanye, sifanyi. Kinachotudanganya wengi na kutufanya wengi tusikai kwenye mlengo ni baada ya kuona maono alionayo mtu mwingine ni makubwa kuliko ya kwetu, ama kile anachokifanya ndugu yako ama rafiki yako ni cha maana ama ni cha muhimu, ama kile alichokiona ni cha muhimu kuliko ambacho wewe ulichopewa. Hayo ndio yanasababisha wengi tuache ambacho Mungu alituitia kwacho. Unajua kila mtu ameitwa tofauti. Kwa sasa usitaki uwe sana kama rafiki yako. Yaani inatosha kuwa kama baba yako wa kiroho na kumfuata sana, lakini hauwezi ukawa kama yeye 100%. Hauwezi, yani hauwezi. Kwa sababu wewe umemjua Mungu kupitia baba yako wa kiroho, lakini si kana kwamba Mungu amekuita sawa na baba yako wa kiroho. Ninachotaka kumaanisha hapa ni nini? Huyu nabii akamshawishi kwa maneno mengi. Ikatokea yule nabii kijana akafuatana na nabii mzee. Anaacha kusudi la Mungu, anafuata kusudi la mtu. La kujiuliza ni moja. Huyu nabii mzee nani alimtokea? Je, alikuwa ni malaika kweli ama inakuweje? Ndio maana inatakiwa kila wakati tuwe sensitive, tuwe makini. Pamoja unanijia na ufunuo, ni nani alikutokea? Naongea kwa habari ya kinachotufanya tufanye dhambi wakati mwingine ni marafiki tulio nao ama watu wanaojitia kwamba wanafanana na sisi. Nabii kijana akarudi, akaenda na nabii mzee, akala chakula, akanywa maji. Kisha neno la Bwana likamjia nabii mzee, umeiasi sheria ya Mungu. Yule nabii kijana alikuwa na namna yote achukie, kwa sababu aliyemrudisha ni nabii mzee, aliyemwambia malaika anamtokea ni nabii mzee, lakini pia mtu huyo huyo anamgeuka anamwambia umeliasi neno la Mungu. I mean, how can this one be possible? Hii inawezekanaje? Kwa sababu uliyeniambia nirudi, Mungu amekutokea ni wewe. Tena sasa hivi unayenikemea sasa ni wewe. Kijana akachanganikiwa na akampa agizo, autorudi kwenye makaburi ya baba zako. Nabii kijana alipokuwa njiani akakutwa na simba, simba akamrarua, akamuua. So maana yani hii ina maana kwamba aliyemtokea nabii mzee hakuwa Mungu, kwa sababu Mungu hawezi akajipinga. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo unakubaliana navyo, lakini sio mwanzo wake kabisa, sio Mungu. Mwanzo wake kabisa sio Mungu. Ni jamaa tu fulani tu anaamua tu kujivuruga, anakuambia ni Mungu amenionyesha, kumbe ni ya kwake. Ndio maana wewe kwa kusubutu kuangalia kweli, ni kweli mama yako wa chumba cha maombi, baba yako wa chumba cha maombi, ama rafiki yako, ndugu yako, kuna vitu alikwambia kwamba ukifanya hiki ndiyo Mungu ametaka ufanye, lakini angalia matokeo, kwa sababu hatujui kama kitu ni cha Mungu kisa umezungumza. Tunajua kama kitu ni cha Mungu yale matokeo ambayo yanatokea yale. Mtu akafa. Kwa nini? Rafiki. Kwenye sehemu ya kwanza nilikwambia kwa habari ya mtoto wa Daudi alivyoshawishiwa na rafiki yake. Rafiki yake anamwambia nenda ukajilaze kitandani na huyo ndugu yako akija utamshika na utalala naye. Akafuata hayo mawazo akazini. Na ni watu wengi tu sana waliokosa kwa sababu ya marafiki zao. Haleluya. Sasa nisome kitabu hiki cha Mithali. Mithali sura yake ya 18 mstari wa 24. Anasema, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki Ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Sikukatazi marafiki, sikukatazi, lakini angalia urafiki wenu unawafikisha wapi. Kuna watu wengi wana urafiki kwa sababu tu ya uovu. Yaani unakuta makundi mengi ya mabinti iza wana grupu ama ni marafiki ambao wanaongeaga sana kusimu, urafiki wao tu ni wa kutetana. Unamwona fulani kale kanguo alinunua mimi ndo nilimpa, sijui amefanya hivi, yeye ndo amezaa na fulani, sijui. Urafiki huo unawaishia wapi? Kwa sababu urafiki ambao mmeambatana pamoja kwa lengo la Mungu hautawafikishia kwa kuishia kutetana na kuongeana vibaya ama kwa kushauriana hovyo. Kuna watu wengine wanakuta rafiki yake anamshauri toa hiyo mimba, hey, weka kijiti, hey, fanya hivi. Shida ni rafiki, rafiki una rafiki gani kwenye maisha yako? Rafiki yoyote anayekufanya ukose, huyo sio Mungu aliyemtuma kwako, huyo ametumwa na shetani. Huyu nabii mzee, mimi nina uhakika hata kama aliitwa nabii, alitumwa na shetani. Kuna kitu kimoja ambacho nitataka nifundishe, itakuwa ni somo fupi, lakini nitaomba ulielewe sana. Nitaongea unaona kwa msaada wa nani? Yaani hii inaweza nikaitoa leo leo baadaye ama siku nyingine. Unaona kwa msaada wa nani? Kwa sababu utajua kwamba unaona kwa msaada wa Mungu ama wa shetani. Nini kinatokea baada ya kuona? Unakwenda kufanya nini baada ya kuona? Haleluya. Sasa ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Angalia una marafiki wengi. Ndio maana mimi sinaga rafiki. Nina watu ambao wanafahamiana nao tangu zamani, lakini tangu nianze kuhubiri ni kama sina rafiki, kwa sababu asilimia kubwa ya marafiki zangu wakifanya uovu mimi nawakemea. Sasa ninapowakemea urafiki unakuwa kama vile unashuka. Kwa hiyo sina rafiki, na usije yoyote kutaka kuwa rafiki yangu kwa kutaka kunishauri. Hey, ulimwengu unaona sasa hapa. Ni kweli unaweza ukanishauri. Nishauri, lakini nishauri vitu ambavyo vipo kwenye lengo ambalo najua litanipigisha hatua moja mbili kwa ajili ya kazi ambayo Mungu alitia ndani yangu. Niende kwenye pointi ya pili, nisikae sana hapa. Ila nimalizie kwa kusema kwa pointi ya kwamba usiwe na marafiki wasiokuwa na umuhimu. Kuwa na rafiki ambaye atapandisha viwango vyako kwenye sehemu hizi. Maisha ya ibada, rafiki atakaye kushawishi ufanye ibada ama uwe karibu na Mungu. Lakini mbili, rafiki atakayesaidia maisha yako ya kimwili, anakupa connection za kufanikisha vitu, kwa sababu tunafanikiwa kwa ajili ya watu wengine. Tulikuwa na kesi juzi kazini, mamangu alitaka wamtoe kazini, ila anakuwaga na team leader moja ananipendaga sana, ila na mimi pia anakuwaga sana karibu na yeye. Yule jamaa aliposikia taarifa alikuja akaniambia, baadaye nikaenda nikaongea na manager. Lakini asingelikuwa yule jamaa kuja kuniambia na mimi kwenda na kunipa idea ya kuongea na manager, nisingeliongea naye. Kwa hiyo uko na rafiki anakusaidia nini? Huyu jamaa ni mzungu, lakini ametokea tu kunipenda kwa ajili ya utendaji kazi na uaminifu kwenye vitu kadha wa kadha. Kwa ni rafiki yangu tu fulani tu, rafiki fulani. Wakati mwingine mpaka tuna text, lakini amenifikishia wapi? Watu wengi wana urafiki wa Wamarekani. Pia niliwahi kuwa na rafiki miaka mingi imepita, lakini yule jamaa alikuwa ni muhuni tu fulani. Maneno tu fulani ya hovyo ndo ananitumia, siku nyingi sana zimepita. Nilikuwa bado lakini sijaokoka. Kwa hiyo una rafiki gani? Anakupelekea wapi? Rafiki yoyote asiyekupeleka karibu na mafanikio ya kimwili, ila sasa hapa sijakwambia rafiki anayekuelekeza Freemason. Rafiki yoyote asiyekuelekeza kwa mafanikio ya kimwili ama ya kiroho, huyo achana naye. Rafiki yoyote anayekushawishi kwa habari ya zina, ule kijana unaweza kupendana naye, ana huyo hapana. Pointi ya nne ni mali na vitu vya maisha haya. Hapa ni mziki, ila kabla sijaenda mbali niseme sio dhambi kumiliki mali, sio dhambi kupata vitu vya maisha haya. Yaani kuwa na mke sio dhambi, kuwa na pesa sio dhambi, kuwa na gari, nyumba sio dhambi. Lakini unavitafuta na kuvipata kwa njia gani? Na wakati unavitafuta vinakuendesha kwa namna gani? Biblia ina maelekezo yote. Kwenye Mathayo sura yake ngapi? Mathayo 6 na mstari wake ni wa 33. Anasema neno moja hapa. Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Hii msisumbukie kesho haina maana kwamba usitumiki kazi, ama haina maana kwamba usipangilii kwamba kesho unatakiwa uwe na nini. Sasa anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni namna ya uendesha. Ufalme wa Mungu hatuukuti tu mbinguni. Yesu amesema kwa kuwa ufalme wa Mungu huko ndani yenu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni ile namna ya kuendesha mambo. Endesha mambo kwa ratiba ya mbinguni. Endesha mambo kwa kusudi na lengo ambalo Mungu yaani anaendesha mambo kwa mbinguni, kwa sababu ufalme ni ile namna ya kuendesha mambo. Huo ndio ufalme. Ukiangalia kwenye falme kuna vitu fulani vinaendelea taratibu, zile taratibu za mbinguni. Ndio maana Yesu alipowafundisha wanafunzi kwamba alisema ufalme wako huje duniani kama ulivyo mbinguni. Kwa hiyo ile namna sisi tunavyoishi kama mbinguni wana mfano, kama mbinguni wanaabudu kila wakati na sisi tuabudu. Kama mbinguni hawaumwi na sisi tusiumwi. Na kama huko mbinguni mnajua wanazini na sisi basi tuzini. Lakini mbinguni hawazini basi na sisi tusizini. Kwa hiyo ule mfumo wa mbinguni ndio tuendeshe hapa. Kama mbinguni wanapaka makeup na sisi tupake. Kama hawapaki na sisi tusipake. Kwa hiyo ile style ndio maana ya ufalme kwanza, yani tutafute kwanza ufalme wa Mungu, yani tutafute huo mfumo wa kuishi sawa sawa na mbinguni wanavyoishi. Tukiishi hayo mengine yote tutazidishiwa, mali, wachumba, nini. Unajua kuna watu ambao wanasumbuka, wanatafuta mali, wanatafuta wachumba, lakini hawajamtafuta Mungu. Mali yoyote, mchumba yoyote utakayempata kabla hujampata Mungu atakuumiza. Tunajua haya ni mepesi, lakini ndio ukweli wenyewe. Mchumba yoyote utakayempata nje na taratibu na kanuni ya kimungu atakuumiza. Kwa hiyo usitake kuwaia vitu. Mama yangu Salome akawahi sema kitu kimoja, akasema hivi: usiongeze mali ama vitu kabla hujaongeza ibada. Na ni kweli, vitu vyovyote utakavyoongeza kabla haujaongeza ibada vitaishia kwa kukushawishi ufanye dhambi. Akasema, akaimba Abiudi, akaimba kwamba wazazi mnapambana kutafuta mali, lakini amuandai watakaomiliki hizo mali. Mwisho wake wanazimiliki wahuni, wataishia tu pabaya. Kwa hiyo usiongeze mali, usiongeze vitu vya maisha haya kabla hujamuongeza Mungu kwenye moyo wako. Biblia inasema kuna rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kuna rafiki ambatanaye na mtu kuliko mali, kuliko mke, kuliko mume, naye ni Yesu. Ongeza kwanza ibada, ongeza kwanza maombi, alafu vingine vyote vije baadaye. Kwa hiyo usiwe na marafiki, usiwe na mali, usiwe na vitu ukifikiri kwamba hivyo ndivyo ambavyo vitakavyokufanya uwe vizuri. Hapana. Hapana. Soma maelekezo fulani hapa kwenye Methali. Hapa sitakaa muda mrefu. Methali 30 na sura yake ya 24. No, ya 7 hadi 9. 20, 30 7 9. Anasema, mambo haya mawili nimekuomba, usininyime matatu kabla sijafa. Uniongezee, uniondolee ubatili na uongo. Usinipe umaskini wala utajiri. Unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana. Nisiseme Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikahiba, nikalitaja bure jina la Mungu wangu. Sulemani anasema ninakuomba vitu hivi, niondolee kiburi, ubatili niondolee, usinipe umaskini wala utajiri. Nyele mnakimbilia utajiri, angalieni matajiri walivyo na kiburi. Yaani mtu wa kwanza kuwa na kiburi kwa Mungu asilimia kubwa ni matajiri. Na ukimwona tajiri ambaye ana heshima kwa Mungu, jua huyo alitanguliwa na wokovu kabla hajawa na mali.
Wokovu alitanguliwa na wokovu kabla hajawa na mali. Kwa hiyo sasa usiongezi vyovyote. Huyu hapa amesema nisishibe sana, nisije nikasema Mungu ni nani. Nipe chakula kilicho kadiri yangu. Kikubwa unakula, unakunywa, ulali na njaa, utembei uchi. Wewe hayo ndo maisha. Yaani hakuna maisha zaidi ya hayo. Yaani hakuna maisha zaidi ya hayo. Kula, kunywa, jiburudishe kwa wema. Haleluya. Sasa mali zingine zije, lakini hata kama ukizikosa zisikutoe kwenye ulengo wa Mungu, mpendwa. Hapa nisikawe sana, nafikiri hiyo imeeleweka. Usiongeze mali. Sio dhambi kuwa navyo, lakini usiongeze mali kabla hujaongeza ibada, kwa sababu vitakuishia pabaya. Ndio maana ukuta vijana wengi hao ambao Marekani huku wanapata pesa za tax return, mnawaona jinsi matrips zinakuwa nyingi, safari anaenda Afrika, mara ashapanga na huyu mama, mara amepanga na huyu binti, mara ameenda kuzini mahali, mara amesafiri kwenda state. Kwa sababu ukiwa na pesa bila ibada, pesa zitakuendesha. Pesa zitakwambia wewe ndio ufanye hiki, wewe ndio ufanye kile, ndio maana ukuta vijana wengi ambao wamemiliki pesa wanakuwa ni wahuni sana, kwa sababu ukiwa na pesa ambazo pesa hizo ibada ama wokovu wa kutangulia mbele, hizo pesa zitakuendesha, na ni hatari sana ukiendeshwa na pesa. Zitakutuma tu, fanya hiki, fanya kile, nunua hiki, nunua hiki. Yaani utajikuta umenunua na vitu ambavyo hukupangilia kabisa kununua. Kwa hiyo usiongeze, usikubali vitu vya maisha haya vikutawale. Mali uvitawale. Mwanadamu ni mtawala. Mwanadamu alipewa mali atawale alipoumbwa, alipewa wanyama atawale, alipewa mashamba atawale, lakini havikumuendesha mpaka shetani alipokuja kushawishi, walipokosa akaanza sasa kuendeshwa sana vitu. Sasa pointi ya mwisho, tafuta kujua lengo, kwa nini uliumbwa. Na hiki ndicho kitu pekee ambacho kitakufanya marafiki, ndugu, mali, mazingira na vitu kadha wa kadha uvimiliki wewe. Mwanadamu ni mtawala, ujue tu. Mwanadamu kabisa ni mtawala. Na ukijua kwa nini uliumbwa, aliyekuumba alikukusudia ama alikutarajia uishije wewe, utajua wewe ni nani na hutokubali utawaliwe na mazingira kwa aina na staili yoyote. Kwa hiyo nikusihi sana ujue wewe uliumbwa kwa nini. Nisome hiki kitabu hata kama sikupangilia kukisoma. Mwanzo 1 hapa. Okay, Mwanzo 1:26 anasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamke na mwanaume aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwanadamu ulipoumbwa ulikuwa ni mtawala. Kama Mungu anavyotawala mbingu, ndivyo alivyotaka mwanadamu na utawale nchi. Na kwa nini tunajikuta tunakuwa na marafiki ambao wako hovyo, tunakuwa na ndugu ambao pengine wanatuendesha, mazingira yanatuendesha? Niliwahi ongea miezi ya nyuma sana nikasema usikubali mazingira ya kubadilisha. Kuna watu wengi wanakuja wanabadilika kisa Marekani. Marekani wanavaa hivi, Marekani wanafanya hivi, Marekani wanafanya hivi, Marekani wanaruhusu hivi. Wewe ulitakiwa utawale, wewe ni mtawala, wewe ni mtawala. Watu wengine mpaka wanaabudu kasaa kamoja, Marekani wanaabudu saa moja, masaa mawili Marekani wanaabudu masaa mawili, masaa matatu. Afrika makanisa waliingia masaa 4, 5, 6, ila leo hapa masaa 3 hapo ndo tumekaa na watu wameshanuna, ila tumetawaliwa tu na mazingira. Kuna watu wengine mpaka mna muda wa kukaa kanisani, lakini mnatoka kanisani haraka kwa sababu mnakimbilia sherehe, mnakimbilia sherehe. Tuko tole Marekani ona Marekani toni anam kanisa manga mwinche tole na vito vya mangabi eta weto tomoyo bokonda weto mwana wa makonjo mochuwe lwa mali tomoyo sombe tomoyo o harusi awe to mwana. Mnatawaliwa tu na mazingira nyie. Mnatawaliwa tu na mazingira. Yaani wewe ni mtawala, hufai kutawaliwa na vitu vya hovyo hivyo. Angalia baada ya kufanya hivyo vimasombela vingine, nini kinachojengeka kichwani kama sio ukahaba tu?
Nisome kitabu hapa, Mhubiri sura yake ni ya 12 mstari wa 13. Anasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Wewe, lengo la wewe kuumbwa kabisa ni umche Mungu, umwabudu yeye na ujiburudishe kwa wema. Yaani hilo ndilo lengo la mwanadamu kuumbwa. Na sasa hivi limejiongeza lingine, ujiburudishe kwa wema na uwafundishe wengine kutenda wema, kwa sababu dunia sasa hivi ubaya ndo kama ni wema sasa. Kwa hiyo ujiburudishe kwa wema wewe kwanza, alafu uwafundishe wengine wema. Je, hayo maisha ukiyaishi haya, dhambi itakuwa ni hadisi kwako. Ila sina maana kwamba ukiyaishi haya shetani ataishi kukushawishi, ataisha kukushawishi. Alimshawishi mpaka Yesu, ukinisujudu nitakupa. Hakuna level ya maombi utakayoomba itakayomfanya shetani asikushawishi kwa habari ya dhambi, lakini una uwezo wa kui overcome dhambi. Una uwezo. Una uwezo. Kwa hiyo tafuta lengo la wewe kuumbwa ni nini. Napendaga kuongea kwamba haujaumbwa kwa sababu uje ushindikize watu duniani. Kila mtu umeumbwa kwa kusudi, kwa lengo. Sasa usikubali kufa kabla hujaanza kuishi kwenye hilo lengo. Wewe nichukulie mimi mfano, mimi kwa maisha ya dhambi niliyokuwa naishi. Hivi ningelikufa, si watu tu wangebaki wanasema ulikuwa ni mpango wa Mungu? Si vile? Kwa sababu wengi ambao wanakufa tunasema ni mpango wa Mungu. Lakini nichukulie sasa mimi maisha yale ya dhambi ambayo nilikuwa naishi, ningekufa pale, si mngesema, msingekuja leo kuniita hata mtumishi, mngesema ule Mungu tu ndo alipanga afe vile. Lakini kumbe hapana, shetani anaona sisi ni akina nani kabla ya wakati, kwa sababu shetani ana uwezo wa kuona mbali. Anaamua sasa kuja na kupoteza lile lengo, kutufanya sisi tuwe vipofu tusione. Je, unaishi kwenye lengo? Hayo unayoyaishi ndiyo ambayo unahisi kwamba ulikusudiwa kuwa hivyo. Mimi hata pamoja nilikuwa muovu, ilikuwa wakati nikikaa najiona kwenye picha ambayo ninayoishi leo, najiona mbona ni kama nilitakiwa kufanya vitu. Nilikuwa nikijiona kwenye hii picha. Kuna wakati ukikaa, hata kama wewe ni mzinzi, hata kama wewe ni kahaba, hata kama wewe unafanya dhambi ya aina gani, hata kama wewe ni jambazi, hata kama unavuta bangi, hata kama unakunywa madawa ya kulevya, kuna wakati unakaa, wakati umetulia mahali, kuna picha unafikiria ya kuwa mtu mwema. Hakuna mwanadamu asiyefikiriaga hivyo. Hata msazi, hata mvuta bangi akikaa hivi peke yake anafikiria anaweza pia akaja naye kutenda wema. Shida ni nguvu itakayemtoa hapo alipo kumfikisha kwenye upande mwingine. Mimi Mungu alitumia nguvu kwa kunitoa, pia akamtumia mtumishi wa Bwana. Mimi nina baba zangu, nina mtumishi mmoja aliyenisaidia sana, Mchungaji Mukala Gedone. Alinisaidia sana na kunilazimisha, akanitishia, akaniambia wewe usipookoka utakufa. Baadaye nikaja nikaangukia mikononi mwa mzee baba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, tukararuliwa kwa minjili mikali. Sasa hivi nimetokeza picha hii. Kwa hiyo nina uhakika sura unayoishi umeamua tu kuizoelea, lakini huyo sio wewe. Inawezekana kubadilika. Nilikupa mfano kwenye klipu ya kwanza. Kama uliweza kuacha, mfano uzinzi uliacha, kuiba ukaacha, inawezekana kuacha hata hayo mengine ambayo bado yanakusumbua. Lakini usilazimishe tu, usilazimishe. Kidogo kidogo, leo unafanya, kesho unajitahidi, leo sitafanya. Kuna siku tu vitakuachia vyenyewe. Huyu jamaa Kikubwa usiache kufikiria wewe ni nani, kwa sababu mwanadamu sio wewe ni nani, sio wewe una nini. Mwanadamu ni unafikiria nini, unafikiria kuja kufanya nini, unafikiria kuja kufanikisha nini. Huyo ndio mwanadamu. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Nimalize kwa kusema dhambi ni lazima tuishinde. Tukishindwa kuishinda dhambi, tusahau kwa habari ya kuishi kwa raha, lakini pia kwa habari ya mbinguni tusahau. Nirudie tena, Mungu, ngoja nisome kitabu. Nisome kitabu ambacho kitayakamilisha maneno haya. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura yake ni ya Petro wa kwanza sura yake ni ya kwanza na mstari wa 15 16.
Anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Ndugu, Biblia ina ukweli. Biblia ndiyo mwongozo wa kweli. Endana na maneno ya duniani, hakuna mtakatifu, ila Biblia mimi najua ina kweli. Usipoishi kwa maisha utakatifu au kukuti, utakatifu unatafutwa. Usipoishi kwa maisha ya kutafuta utakatifu, kwanza usahau kwa habari ya raha, pia usahau kwa habari ya uzima wa milele, kwa sababu mbingu imeandaliwa watakatifu. Inasema atakuja kuchukua kanisa lisilo na waa wala kunyanzi. Watu ambao waliushinda ulimwengu ndio atawaambia poleni wanangu. Ulikutana na wazinzi au kuzini, ulikutana na wezi au kushirikiana nao, ulikutana na wauaji au kuweza ulikutana na watu au kuweza. Yani utakatifu tusipotafuta duniani, tusahau kwa habari ya mbingu. Mungu akusaidie. Maisha ni ya kwako. Usiendane na namna dunia. Unajua dunia inatushawishi tufanye dhambi kila wakati. Mazingira yanatushawishi tufanye dhambi. Ndio maana unatakiwa uonekane sana ibadani, kama akina Daudi walivyoimba sifa, wakasema neno moja na alitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwake siku zote. Nimalize kwa kusoma huyu hapa, mara saba kila siku, mara saba kila siku, Zaburi mahali fulani hapa. Nimsome tu, mimi napenda sana kusoma maandiko ya watu mashujaa. Zaburi ya 119 na mstari wake ni wangapi? Wa 164 na 165. Anasema, mara saba kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako. Maana wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Mara saba kila siku anamuomba Mungu, anamsifu Mungu mara saba. Mtafute Mungu. Utakatifu unatafutwa kwa kadri utakavyozidi kwenda ibadani sana, kwa kadri utakavyozidi kuomba sana na kusikiliza sana maelekezo sahihi, na sio vimaelekezo vingine, njoo ufanikiwe, njoo upate mchumba wako, njoo upate mali. Achana hayo, yatakuvuruga tu. Nishakwambia usiwe na tamaa ya mali. Ukiishi kwenye njia za Mungu, mali zinajipanga, na hata kama usipokuwa nazo utajiona huko una heri zaidi ya walio na mali. Mbona mimi sina kitu, lakini mbona wengi tu wananitamani? Haleluya! Kwa hiyo ishi tu kwenye njia za Mungu. Muombe Mungu, mwabudu Mungu. Utakatifu unapatikana mahali patakatifu. Huwezi ukaenda ukasema nitakuwa mtakatifu wakati wewe unakwenda kwenye visherehe vya ovyo ovyo. Huwezi, huwezi, huwezi. Mungu asimame nawe, Mungu akubariki. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yenyosheni mapito yake. Mimi sio Eliya, mimi sio Musa, mimi sio Yohana. Mimi tu ni mtu ambaye ninamsaidia Kristo kwa kuwatengeneza na kuwatafuta watakatifu duniani. Endelea kufuatilia klipu zingine, endelea kushare channel hii na watu wengine. Tunatamani maneno haya yawafikie watu wengi ili tuamini kwamba inawezekana. Na si kana kwamba utakuja uwe mtakatifu sasa hivi, ila ukijua tu kwamba ilitakiwa tuishi hivyo, kwa sababu nguvu ya kujua itakufanya utafute sasa hiyo picha. Kristo asimame nawe. Amen.